Anaitwa Jem, hilo la pili Uganda.
Jem is short for Jeremy, like Jeremiah the prophet.
Okay, Jem kwa ufupisho wa jina la Yeremia.
But there will be plenty of time for introductions later.
Kutakuwa kuna muda wa kutosha kwa ajili ya kutambuana. Sinimwambie ile jina la pili baada ya ibada.
We want to turn to the Word of God.
Na sasa tugeukie kwenye neno la Mungu.
And we'll be focusing on the psalm that we read together.
Na tutajikita zaidi katika Zaburi ambayo tumeisoma pamoja.
So please do turn to Psalm 19.
Na hivyo unaweza ukafunua katika Zaburi ya 19.
We live in a complicated world.
Tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto nyingi.
There are many challenges that life throws at us.
Kuna changamoto nyingi ambazo maisha huturushia
The relationships we have to navigate,
na mahusiano ambayo tunahitaji kutengeneza.
the issues within our families and with our finances,
Changamoto ambazo ziko katika familia zetu na katika uchumi wetu.
the day-by-day difficulties we face.
Changamoto za siku kwa siku.
It can be a wonderful thing to be clever
Inaweza ikawa jambo jema kuwa mwenye hekima
or to be well connected with people
ama kuwa na mahusiano mazuri na watu
or to have many resources.
ama kuwa na rasilimali nyingi.
But this psalm tells us that above everything else, we need to be wise.
Lakini mzaburi katika Zaburi hii anatuambia zaidi ya yote tunahitaji kuwa na hekima.
I thank God that the graduates have been clever enough to complete the course.
Namshukuru Mungu kwamba wahitimu wetu wamekuwa na hekima na hatimaye kukamilisha mafunzo haya.
But Build is above everything else about practical wisdom.
Lakini zaidi ya yote mtaala wetu wa Build unajikita sana katika masomo yanayotupeleka kazini.
Wisdom to lead.
Yanatupa hekima katika kuongoza.
The wisdom we need to teach others.
Hekima tunayohitaji kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine.
The wisdom we need to build healthy churches. One kind of wisdom that we need.
Na inapokuja katika hekima, kuna aina moja hekima ambayo tunahitaji.
That is wisdom from above.
Na hiyo ni hekima kutoka juu.
It is the wisdom of God.
Ni hekima ya kimungu.
And Psalm 19 tells us how to find it.
Na Zaburi ya 19 inatuonyesha namna ya kuipata hii hekima.
It gives us not just one or two, but three places to look.
Na haitupi tu sehemu moja, inatupa sehemu zaidi ya 2 mpaka 3 ambapo tunaweza tukatazama.
We are to look at the world God made.
Tunaweza tukatazama katika ulimwengu ambao Mungu ameutengeneza.
We are to listen to this word that God gave us.
Na tunaweza tukasikiliza na kusoma neno ambalo Mungu ametupatia.
But most of all, we are to look to the one that God sent us.
Lakini zaidi ya yote tunahitaji kumtazama yule ambaye Mungu alimtuma kwetu.
So first of all, look at verses 1 to 4 with me. It tells us that God's wisdom can be found in the world that he has created.
Na unapotazama Zaburi sura ya 19 kuanzia aya ya kwanza mpaka ile ya 4, inakuonyesha namna tunavyoweza kupata hekima ya kimungu katika ulimwengu alioumba.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinatangaza kazi ya mikono yake.
Albans, please continue in Swahili, verses 1 to 4.
Okay, nitasoma. Umekuwa pamoja nasi miaka miwili, Mungu umetusaidia. Umekuwa pamoja nasi miaka miwili, Mungu umetusaidia.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni mkaihubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sisi leo tuko tayari, tutakwenda sote kuifanya kazi, hatutaogopa vikwazo vyovyote, maana tunaye Yesu kiongozi wetu. Na sisi leo tuko tayari, tutakwenda sote kuifanya kazi, hatutaogopa vikwazo vyovyote, maana tunaye Yesu kiongozi wetu. Na sisi leo tuko tayari, tutakwenda sote kuifanya kazi, hatutaogopa vikwazo vyovyote, maana tunaye Yesu kiongozi wetu. Na sisi leo tuko tayari, tutakwenda sote kuifanya kazi, hatutaogopa vikwazo vyovyote, maana tunaye Yesu kiongozi wetu.
Kushoka nyuma, kushoka nyuma,
Nene haya kusoka nyuma,
kushoka nyuma, kushoka nyuma,
nene haya kusoka nyuma,
kashoke konuma no yekulanga,
nene haya kusoka nyuma,
kashoke konuma no yekusalila,
nene haya kusoka nyuma,
kushoka nyuma, kushoka nyuma,
nene haya kusoka nyuma,
kushoka nyuma, kushoka nyuma,
nene haya kusoka nyuma,
kashoke konuma na kaye bukanga,
nene haya kusoka nyuma,
kashoke konuma na behe batumake,
nene haya kusoka nyuma,
kushoka nyuma, kushoka nyuma,
nene haya kusoka nyuma,
kushoka nyuma, kushoka nyuma,
nene haya kusoka nyuma,
kashoke konuma na nje
Karibu kwenye mahafali ya 2026. Ukimuona aongei mwambie Kasota wameimba. Ukimuona tena tabasamu hapo mwambie Nuru wamefanya vizuri. Makofi na vigelegele kwa ajili ya waimbaji hao. Niwakaribishe tena kwenye mahafali haya ya 2026, lakini pia nikaribishe wachungaji wote, tuwapigie makofi wachungaji wote ambao wamefika leo. Lakini tuwapigie walimu wetu wa Build wote ambao wametufundisha mpaka siku ya leo tunaenda kuhitimu. Piga makofi kwa ajili ya mratibu wetu Madam Messi. Niombe sasa tuanze ratiba yetu, na ratiba yetu tuanze na wahitimu wetu waweze kutuimbia nyimbo moja, alafu tuweze kuanza rasmi ratiba yetu ya siku ya leo. Piga makofi kwa ajili ya wahitimu. Welcome, welcome graduate. Tuimbie hapa, tuimbie hapa.
Sasa kabisa ambacho ukikiangalia kwa nje ni cheusi, lakini ukiweka maji ya moto kinabadilika rangi. Kwa niombe hiki kikombe.
Kikombe. Kikombe.
Viko viwili na mama, ila tunaonyesha mfano tu kikombe kimoja tu design hii, lakini tukishaweka maji machemu tayari tunaona inakuja nembo ya Build. Tukiweka tu maji machemu inakuja nembo ya Build. Ni kikombe cha kisasa ambacho kimemtamanisha hata
Special cup for you. Kabidhi sasa au mpaka uweke chai?
Mpaka tuweke chai ije nembo ya Build. Toa kile kingine wewe uonyeshe mfano. Kimoja tu kinatosha. Tayari tu rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika.
Inasema
Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika. Rangi imeanza kubadilika.
asante, asante, asante.
Zawadi hii imeandaliwa miaka miwili. Miaka miwili imesheheni wataalamu wa Build umeandaa. Haya. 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 Haya, rudisha maji.
Asante. Sasa tukabidhi, twende na zawadi nyingine. Zawadi nyingine.
Zawadi nyingine ni kwa mwalimu wetu Chalukula.
Sogea sasa pale kwa mwalimu, kabidhi.
Zawadi inatoka katika ofisi ya Baba Askofu. Baba Askofu ndio anakupatia zawadi kwa moyo wako wa upendo, kuipenda DVN na kuwa na maono na watu walioko DVN na kuruhusu huduma hii ya Build ikawepo DVN. Kwa Baba Askofu kwa niaba yake ameona tukuletee zawadi, lakini yeye mwenyewe ndiye ametoa zawadi kwako. Kwa naomba upokee zawadi hiyo. Naomba upokee.
Tumkabidhi sasa zawadi. Special gift for you. Kama kuna nyingine, karibu.
Okay, zawadi nyingine inaenda kwa mgeni aliyetoka naye Kenya. Niombe apokee zawadi kutoka kwa Baba Askofu.
Special gift for you, Pastor Benjamin from Kenya.
Zawadi nyingine kwenda kwa mratibu wa Build kanda ya Ziwa.
Haya, Pekee hiyo.
Asante.
Asante, tuwapigie makofi wote ambao wameleta zawadi. Asante. Niombe sasa turudi haraka haraka. Niombe meza kuu tena tukae. Haya, asante studio, asante studio, asante studio. Zawadi hii niombe sasa, zawadi hii baba katibu alisema kwa ajili ya hawa watu. Ninajua wachungaji wetu baadaye anaweza akasema atatoa alafu asitoe. Haya, niombe sasa kwa ajili ya keki, madam karibu.
Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa kweli kwa uweza wake kufika hatua hii. Jina langu naitwa Thomas Isaac na ni mojawapo mwanachuo wa masomo ya BUILD. Namshukuru Mungu hasa kwa Dayosisi ya Victoria Nyanza kukubali mradi huu. Ni masomo ambayo ni mazuri sana, yanapa uwezo viongozi wahudumu ili kuongoza kwa hekima, kuongoza kwa uadilifu, lakini pia wanapata elimu ya kuongoza kwa mipango. Kwa kweli mimi upande mwingine namshukuru Baba Askofu Zephania Ntuza kwa jambo hili. Ni mtu anayependa elimu sana, ni mtu anayejituma, ni mtu mpenda maendeleo, na hasa nakumbuka kauli yake ya kwanza wakati anaingia kitini, aliahidi kwamba atasimama juu ya elimu, atasimama juu ya maendeleo, na kweli tumeanza kuyaona moja baada ya jingine inaendelea kutekelezeka. Vijana wengi wako mashuleni na sisi muda huu tuko tunaendelea. Na niombe sasa kwa wakati mwingine ushirikiano kwa waumini wengine wajitokeze wakajifunze masomo haya ya BUILD. Ni masomo mazuri kweli kweli. Na jambo lingine, haya masomo yanampa uwezo mtu wa kujisimamia, wa kujitegemea, mahala popote anaweza kwenda akafanya kazi bila tatizo lolote lile. Na niombe tu kwamba nitoe wito sasa kwa vijana wenzangu, nitoe wito kwa wazee, nitoe wito ambao bado wanasubiria kwamba ni lini itatokea. Nafasi zipo, na hasa nimshukuru Mungu kwa Baba Askofu Zephania Ntuza na uongozi wa Dayosisi ya Victoria Nyanza DVN na kamati zote za elimu kukubali kwamba Nyakato iwe ni sehemu ambayo ni sehemu pa kuchota elimu. Ni kweli kabisa tunapata maarifa mengi, na ningeomba sasa kwamba mwaliko huu uende mpaka kwenye madayosisi mengine jirani, hata nje ya nchi. Ni jambo ambalo linaweza likatusaidia kwa wakati mwingine, injili ikaenda kwa.